Ibrahim Maestro ametoa mtazamo wake na uchambuzi wake kwa zuio lililofanywa na TFF kwa Tuisila Kisinda kutoka katika klabu ya Yanga, ikisemekana kwamba usajili wake haujakamilika, lakini yeye amekwenda mbali na amemtaja Onyango ambaye inasemekana ameishtaki Simba katika mamlaka ya shirikisho la mpira wa miguu yani TFF, akiomba avunje mkataba na klabu ya Simba ili aondoke. Sikiliza mtazamo wake wa Ibrahim Maestro, mchambuzi wa soka hapa nchini.
Alisaidia kitu kimoja kwamba unakumbuka wakati wanatoka kina Wawa na nani Wameshagwa wakati ule wanatoka kina baadaye alitoka nani kina
Eh.
Lwanga. Lwanga, Wawa, Makagere na nani.
Lwanga na Kagere wametoka ndani wakati na maana leseni ile na nini system haijakuwa hawajaingizwa kwenye system.
Mm. Mhm.
Kwa ina maana hata walipokuwa kwenye pre-season ina maana sema hawa sisi tutarudi huku, tutarudi tukiwa
Twalibu, labda
Mm.
tunawatengenezea, yani tunajua kama tunamuingiza kwenye system ama hatumuingizi kwenye system.
Mm.
So hawa ambao walikuwa 12 kinachoonekana ni kwamba wote walikuwa wameingia katika system.
Mm. Mm.
Ina maana system kwa kikanuni system ina maana imeshakuwa. Sio, umeelewa? Na hata huyu anayekuja kucheza nje, this means kwenye mazingira yaliyopo Kisinda anaweza asicheze pia hata kwenye international kwa sababu mchezaji anacheza ndani
Mm. Mm.
kwezi.
anatoka, lazima una na leseni ya ndani ndio ucheze.
Yaani lazima uwe na leseni ya ndani ndio utacheza mashindano ya kimataifa.
Hii ndio maana yake kama itakuwa ni hivyo.
Lakini habari za uhakika
Lakini Abdurazak amefanya jitihada.
Eh? Si
Amefanya jitihada za
ambazo zimefanywa hapa nje ya mazungumzo ya kwenye redio Young Africa wametimiza wachezaji 12.
hawapokei simu? Eh.
Ndio maana mchezaji huyu hawezi kuingizwa tena. 12 wametimiza,
Kabisa.
Sawa, sawa.
wamepewa leseni, kwa hiyo huyu hatuwezi kumsajili.
Hizo jitihada umezifanya wewe.
Kwa hiyo hata issue hata kwa hiyo
Ndio, na ndio maana nazisema hapa. Sasa nasema nikiwa na uhakika.
Ah, basi kama hizo jitihada, no, nisikilize.
this means hata issue ya Onyango, hata issue ya Onyango kupelekwa TFF wakati tayari leseni imeshatoka, nayo bado inabidi subiri kidogo kama imepelekwa, kama
Kama umezifanya hizo jitihada, watoke fronti.
Hawezi kutoka sasa hivi.
tulisikia kwa tulisikia Onyango pia
Anatokaje?
Jemedari.
alipeleka nani, kwa hiyo issue yake pia
Haya mambo bwana.
Jemedari, kama waliweza kuzungumza kwenye jitihada pembeni na wewe,
leseni.
Sasa hayo ni Twalibu, hapa ni kwenye redio na hayo usitaki kuharibu mahusiano ya watu.
watoke front waambie wananchi kwamba Yanga wanacholalamika, tutarudi baadaye.
Hayo ni mahusiano ya mtu na mtu.